السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. فيا أيها الناس، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم فتنة عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile sina budi kukuhusieni kama vile ambavyo inatakiwa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kutakotupa sisi mafanikio hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, wazazi katika jamii tuna majukumu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mzazi inatakikana kwamba kumlea mtoto wake katika maadili ya Kiislamu kwa kufuata misingi na sheria alokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inatakikana kuwalea watoto katika misingi ya Kiislamu, katika malezi yaliyo mazuri, na ndiyo kinga kwetu sisi endapo tutawalea katika misingi iliyokuwa mizuri, katika malezi yaliyokuwa mazuri, ndipo tutakapoweza kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutakapokwenda kinyume na kuwalea katika ule ustawi unaotakikana, ni kuweka uadui kati yetu sisi pamoja na wale watoto wetu ambao tunawalea katika majumba yetu au katika jamii kwa ujumla. Na tukielewa kwamba lazima tufahamu kwamba watoto ni neema kubwa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na neema hii inatakikana kwamba kuweza kuilea au kuweza kuitumia kama vile ambavyo sheria inavyotutaka, na wala haitakikani kwa mtu wakati anapolea kizazi chake kuweza kutumia hasira, kwa sababu wewe ndugu yangu Muislamu, itakapokuwa kwamba wewe unatumia hasira katika kizazi chako, bila shaka kwamba wewe utakuwa unakosea, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema ambacho inatakikana kwamba mimi na wewe tuweze kumuiga katika swala zima la malezi. Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yeye alipokuwa akilea, alikuwa akilea katika hali ya huruma, alikuwa na mapenzi pamoja na huruma kwa kile kizazi ambacho anachokilea. Lakini mimi na wewe hasira ndizo ambazo zinatufanya kwamba tuweze kuwalea katika mwenendo uliokuwa mzuri, kumbe tunakosea. Mtoto haitakikani kwamba kila wakati kuweza kutumia hasira, Isipokuwa wewe inatakikana kwamba umpende mtoto wako na uwe na huruma kwa mtoto wako, ili mradi kwamba mpaka aweze kuwa katika ule mstari au katika misingi mizuri ya Uislamu. Lakini hivi leo kwamba tukenda kinyume na hivi, basi ndipo ambapo kwamba tutakapoweza kuingia katika makosa. Na kinyume cha hivyo kwamba ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika sura At-Taghabun katika aya ya 14 na 15 kwamba ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi mlioamini, ikawa mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kidhati kabisa, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusha kutuambia kwamba hakika ya wake zetu pamoja na watoto wetu ni maadui kwetu sisi, basi akatwambia fahadharuhum, basi jitahadharini nao. Lakini kwamba hivi leo kwamba katika jamii zetu tunazoishi bado hatujaelewa kwamba hao watoto ni maadui kwetu sisi, kwa sababu hichi kizazi ambacho tunachokilea katika weledi uliokuwa sio mzuri ambao unatakikana kwa mujibu wa misingi na sheria za Uislamu. Sasa bila shaka kwamba watoto hawa watakuja kuwa ni maadui kwetu, kwamba baada ya kuja kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto hao ndio watakapokuja kutuhukumu mimi na wewe, baada ya kuisha kuingia kwamba tuingie katika pepo, watoto hawa ndio watakaotusababisha mimi na wewe kuweza kuingia katika moto. Sasa ni lazima kwamba kila mmoja awe mlezi mzuri kwa watoto wake, awe ni mfano mzuri kwa watoto wake, aweze kuwalea kwa mujibu wa misingi ya Uislamu, kwa mujibu wa malezi bora yalivyo katika Uislamu. Lakini kwamba tukielewa kwamba hivi na leo kwamba tunashindwa kuwalea, kisa unamwogopa kwamba mtoto wako asije akakuchukia, wala asije kwamba wewe kukuchukia kwako kwa pengine anakulisha. Sasa wewe ukiwa kwamba unaogopa hivyo, elewa utakuwa na jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kwamba fahadharuhum, basi tahadharini nao kwamba hicho kizazi chenu mlichokuwa nacho, kwamba neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni, basi kila mmoja inatakikana kwamba awe makini katika kukilea kizazi hicho ili kisije kikampelekea katika moto wa Jahannam. Sasa basi vile vile kwamba ikiwa mtasamehe na kutaka msamaha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, pia vile vile ni mwingi wa huruma. Sasa ndugu zangu Waislamu, inatakikana kila mmoja wetu ni lazima kwamba awe makini kutokana na ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, kwa sababu kuna wengi ambao wanahitaji kwamba kuweza kupata watoto katika nyumba zao, lakini wao wamekosa, ambao Allah mpaka muda huu bado hajawadiriki kupata kizazi. Lakini sasa mimi na wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia, basi tuelewe kwamba ametupa mtihani mkubwa huu. Sasa mtihani huu kila mmoja inatakikana kwamba awe macho, aweze kukilea kizazi chake katika maadili ya Kiislamu, katika malezi yaliyo bora. Lakini kinyume chake kwamba itakapokuwa kwamba tutashindwa kukilea kizazi hicho, basi bila shaka kwamba kizazi hicho kitatupeleka sehemu iliyokuwa mbaya. Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu pamoja na watoto wenu ni fitna kubwa. Sasa bila shaka kwa vile kwamba mali tulizokuwa nazo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe, na vile vile watoto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kupata mimi na wewe, si kwa uwezo wetu, bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana ukafanya kazi zaidi ya mara 100, lakini bado kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia kwamba wewe hajaandika kwamba upate kizazi, basi hutopata. Lakini kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kupata mtoto, basi aelewe kwamba hii ni fitna kubwa, na fitna hii inatakikana kwamba kila mmoja aweze kuiepuka kwa kuelea kizazi chake katika maadili yanayotakikana. Isiwe kwamba wewe mtoto wako anafanya kinyume, sivyo Vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa bado ndo kwanza tunawaridhia, anafanya maovu, lakini wewe kuweza kumzuia mtoto wako unashindwa, basi tuelewe ya kwamba hapo utakuwa utaingia katika makosa. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye akatuambia katika hadithi mashuhuri kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kutokana na uchunga wake jinsi alivyouchunga. Na tuelewe kwamba imamu ni mchunga na ataulizwa kutokana na uchunga wake jinsi alivyouchunga katika msikiti wake ambao anaongoza, au hata katika jamii, kiongozi iwe kiongozi wa msikiti, iwe kiongozi wa nchi. Pia ni lazima kwamba yeye ataulizwa, hata hiyo ni sheha wa sheria, basi ataulizwa jinsi gani aliwalea au kuwaongoza wale wanajamii wake. Na vile vile kwamba tuelewe kwamba pia mwanamume atakuwa ni mchunga, na vile vile inatakikana kwamba ni lazima kwamba alee kizazi chake